Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Oh yes, basi leo ikiwa ni siku ya Jumamosi na Februari ya tarehe 15 mwaka 2020, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti ya Tanzania. Basi leo tunaanza na gazeti la Risasi. Gazeti la Risasi kurasa za mbele kabisa nasema kwamba Davina, mimi Yanga napenda nguo nyekundu. Davina huyo, mimi Yanga napenda nguo nyekundu. It's okay, ndo majibu ya Valentine hayo. Ni Yanga leo napenda nguo nyekundu, ni wewe mwenyewe katika maamuzi yako. Okay, hapa anasema kwamba Daktari Ara Kichapo akitibu mgonjwa. Habari picha hii hapo, Daktari Ara Kichapo akitibu mgonjwa. Okay, upande wa kulia hapa anasema kwamba Rose Ndauka kuibukia kwenye siasa. Okay, karibu sana. Okay, twende gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti kurasa za mbele nasema kwamba kwa mkeka huu mbona wanabeba. Okay, habari picha hapo, kwa mkeka huu mbona wanabeba. Naam. Nuno akitua Arsenal kitawaka. Yap. Hapa nasema kwamba Mbelgiji Yanga Sports Club yaibuka na ringine. Okay, katika ligi kuu bara leo Jumamosi ni Lipuli vs Simba, mnyama ipo uwanjani leo saa 10 jioni katika viwanja vya Samora. Okay, naam. Tena katika Mwana Sport kwa sasa nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba kuna mtu anapigwa Lampard vs Social, Arteta kazi anayo. Naam. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele nasema kwamba habari za uchaguzi hizo, uboreshaji daftari la wapigaji kura Dar es Salaam waanza kwa kusuasua. Taarifa unapata katika kurasa wa 6. Twende katika habari za kimataifa. Gazeti la Mwananchi nasema kwamba waandamanaji Malawi wazingira ofisi za tume ya uchaguzi. Naam. Taarifa utapata katika kurasa wa 28. Bado tunao gazeti la Mwananchi nasema kwamba masharti mapya ya vitambulisho vya machinga, kuweka picha ya mfanyabiashara husika, TAKUKURU ya baini ufisadi wa mamilioni katika uuzaji wake. Okay. Ubunge udiwani CCM kara moto. Naam. Mgogoro wa ardhi wazua mazishi ya bibi siku 40. Okay, mazishi ya Idi Simba, habari picha hapo ikionyeshwa wakimstiri huyo bwana. Okay, tena gazeti la Mwananchi upande wa michezo nasema kwamba Simba Yanga Azam vitani. Okay, mabondia wanne taifa kufuata viwango Senegal. Okay, naam. Prison yavuna pointi 3. Prison yavuna pointi 3. Twende gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu. Kwa sasa mbele kabisa nasema kwamba RC ataka mkurugenzi kutolipwa mshahara wa kushindwa kujibu swali. Okay, Guardiola ahofia kufukuzwa Man City. Hiyo vita kubwa ya majimbo CCM upinzani 2020 hiyo. Okay, vibali vya kutoka nje ya kituo cha kazi kwa watumishi vyafutwa. Na tena gazeti la Mtanzania ile ya kinifu upande wa michezo na burudani nasema kwamba Barcelona hawajafaidika na Ousmane Dembe. Dembe huyo Dembele. Simba Yanga zaingia mawindoni Dar es Salaam na Iringa. Okay, naam. Twiga yaishushia mvua ya mabao Mauritania. Hiyo Mauritania hiyo, Twiga Stars iliwashushia mvua mabao. Okay, twende gazeti la Gwiji la Habari Tanzania, Habari Leo kurasa za mbele nasema kwamba Ami aagiza hospitali zisizuie maiti matibabu. Okay, Tanzania ya kwanza Afrika umeme vijijini ni baada ya kuishusha Nigeria. Okay, watu 500 mbaroni kwa mauaji ubakaji wa mwanamke. Naam. PM msigeuze corona kuwa mtaji wa kisiasa. Okay, katika michezo nasema kwamba Simba Yanga mguu sawa. Taarifa tunapata katika ukurasa wa 24. Tuende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwa sasa mbele kabisa nasema kwamba Buju Banton kutumbuiza KICC leo. Huyo Buju Banton huyo Nigeria na niliyo Jamaica huyo kutumbuiza KCC leo. Twende hapa habari za chini nasema kwamba Simba Yanga mguu sawa. Tupo bado na gazeti la Habari Leo upande wa michezo, na nasema kwamba Twiga yafanya kufuru Tunisia.
Naam, okay. Tena gazeti la Nipashe. Nipashe kwa sasa mbele nasema kwamba baba watoto watatu jela miaka 30 kubaka binti darasa la 7. Uuzaji maiti hospitali, uuziaji maiti hospitali sasa wapigwa stopu. Waziri aeleza msimamo wa serikali. Taarifa utapata katika ukurasa wa pili. Bei samaki ya pada, laini za simu milioni 10 kuzimwa. Twende kwenye michezo, nasema kwamba Simba Lipuli hesabu kutawara Samola. Okay, naam. Tuna habari kwenye habari za michezo. Gazeti la Nipashe upande wa michezo nasema kwamba Simba Lipuli hesabu kutawara Samora leo. Naona Nonga aionya akimfukuzia Kagere kileleni mwa wafungaji bora. Sven asema Yanga Prison ni ushindi na kisasi. Okay, twende gazeti la Uhuru. Uhuru kwa sasa mbele hapa nasema kwamba hospitali zinapaswa kuandaa utaratibu wa kutoa huduma, marufuku hospitali za serikali kuzuia maiti, na pia aonya vikali kutopatia huduma wagonjwa hadi walipe fedha. Huduma kwanza, malipo baadaye. Waziri huyo. Naam, taarifa njema. Kotini kwa kugushi jina la Majaliwa. Mkapa JK waongoza vigogo kumzika aliyekuwa waziri wa viwanda Idi Simba. Okay, tugeuze gazeti la Uhuru upande wa michezo wa burudani nasema kwamba Simba Azam na Yanga vitani leo. Naam, Tanzania yaichakaza Mauritania. Okay, Dr. Mwaikembe aungwa mkono. Taifa yote ipate mundani ukinunua gazeti. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Siku ya Jumamosi leo nasema kwamba babu wa miaka 71 nusuru ambake mwanafunzi. Kwenye habari anasema kwamba Makonda apata kigugumizi zuio la Marekani. Kwenye michezo anasema kwamba Twiga Stars yaanza kwa kishindo UNAF. Hapa habari picha anasema kwamba Tundu Lissu aibua mapya ughaibuni, aibua hoja nzito kuhusu serikali. Taarifa utapata katika ukurasa wa 4. Na watumishi wa umma majanga. Na habari picha yapo. Chadema wafukuza wasaliti, habari utapata katika ukurasa wa 6. Mgambo adaiwa kutoweka na mamilioni, taarifa utapata katika ukurasa wa 3. Tukigeuza nyuma gazeti la hili la Tanzania Daima, bado tuko nalo hapa. Tanzania Daima tuko nalo hapa. Tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba Twiga Stars yaanza kwa kishindo UNAF. Twiga Stars yaanza kwa kishindo UNAF. Naam. Hapa nasema kwamba bonge la show Iringa da shughuli pevu, Bongo Zozo aongeza mzuka Samola. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliyokuletea siku ya leo, siku ya Jumamosi kabisa tulivu. Naam, nakutakia utazamaji mzuri katika kipindi vyako vya Ngosha TV. Hapo chini ya simu yako usisahau kusubscribe uweze kuwa wa kwanza kupata magazeti na taarifa zingine mbalimbali za hapa na pale, za nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia Ngosha TV.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.